Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kufuatia sakata linaloendelea kutrendi mitandaoni na kuwachanganya wanasimba juu ya dili la Azamtv, ambapo inadaiwa kuwa mtendaji mkuu yani CEO wa Simba Barbara Gonzalez alisaini mkataba wenye thamani ya ndogo kabisa ya shilingi milioni 385 kwa mwaka ukilinganisha na lile dili la Dar es Salaam Young Africans ambalo waliweza kusaini la shilingi bilioni 41 kwa muda wa miaka 10. Basi siri zimeanza kufichuka rasmi. Tuhuma hizo zilizotolewa na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Simba Sports Club Arnold Kashembe, ambaye alifanya mahojiano na Maulid Kitenge na kutupa tuhuma nzito kwa CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Hata hivyo, imebainika kuwa kinachofanyika ni kuitoa Simba katika mchezo tu na propaganda, kwani wakati Yanga wanasaini mkataba wa bilioni 41 kwa miaka 10, mhusika wa Azam Media Yahya Mohamed alisema.
Huu mkataba ni kama tunauhuisha tu. Haya ambayo tumekuwa nayo toka mwaka 2017. Tuna mahusiano na klabu ya Yanga. Yanga ni washirika wetu wakubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya shughuli zetu kwa ufanisi. Haimaanishi club zingine hatuna nazo mahusiano kama hivyo, pia tuna mahusiano mazuri na club zingine, lakini Yanga kwa upekee wake pamoja na mtani wake wa jadi ambaye tunategemea panapo majaliwa katika siku zijazo pia tutakuwa tunasaini mkataba kama huu ambao tunasaini leo na Yanga. Mkataba huu ni wa kihabari zaidi na utaona umelenga katika kuhakikisha tunawafikishia wananchi clubs taarifa kuhusiana na club zao za Yanga pamoja na klabu ya Simba. Na lengo ni kwenda katika kina cha upatikanaji wa habari hizi. Tunajua klabu hizi zina mambo mengi ambazo zinafanya, zina mikutano ya kihabari, zina mechi kubwa za kimataifa, lakini kuna habari za mashabiki pamoja na masuala kadha wa kadha ambayo yanahusiana na maendeleo ya klabu. Kwa hiyo kwa ujumla wake, lengo na makusudi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkataba huu ambao utawapa wananchi fursa ya kuweza kupata habari mahususi za klabu zao.
Naye mchambuzi maarufu wa soka nchini Tanzania Privadinho kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika akisema, Dr. Kashembe anamchafua Barbara Gonzalez bila sababu za msingi. Hiyo dili ya Azam ya milioni 385 ni la muda tokea Senzo akiwa Simba na ilisainiwa Agosti 2020 kwa muda wa miaka 4, na timu zote Simba na Yanga zilisaini mkataba huo kabla ya mwaka huu kufanya maridhiano ya kuubadilisha. Naye mwandishi na mwanaharakati Yeriko Nyerere aliweza kumtupia tuhuma Maulid Kitenge kutumika kuichafua Simba pale alipoandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa mwandishi wa hadhi ya Kitenge ambaye tulimpeleka USA apate exposure anakuwaje na uwezo mdogo hivi kiakili linapokuja swala la Simba na Yanga? Baada ya uongo wa mkataba Azam, sasa kapangwa kusambaza uongo kuwa wameshinda kesi yao ya magumashi FIFA, lengo kuvuruga Simba Sports Club kisaikolojia. Hadi sasa uongozi wa Simba Sports Club haujatoa majibu yoyote kuhusu tuhuma hizo. Na kuhusu sakata la Morrison, hivi karibuni msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli alikaririwa akisema kuwa kufikia tarehe 23 Yanga watatangazwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara VPL 2020-2021, akiwa na maana kuwa watakuwa wameshinda kesi yao ya CAS na Simba Sports Club kupokonywa pointi michezo aliyoshiriki Morrison. Ikumbukwe Simba na Yanga Julai 25 zitacheza fainali ya Azam Sports Federation Cup huko Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Ndipo Yeriko Nyerere aliposema Maulid Kitenge atatumika kusambaza barua ya uongo ya FIFA ili kuwavuruga Simba kisaikolojia. Ikumbukwe tu kuwa kesi ni ya Yanga na Morrison na wala sio Yanga na Simba. Wakati huo huo tujue kuwa mamlaka za Tanzania chini ya kamati ya TFF iliamua kuwa Morrison ni mchezaji huru. Kama itatokea Yanga kushinda kesi yake huko kasi, basi Simba hawatakatwa pointi kwa kuwa kosa si lao bali ni la mamlaka ya soka nchini Tanzania kumwidhinisha mchezaji kutumikia timu nyingine. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.